Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wapendwa, leo ni siku ya Ijumaa, siku nyingine tena ambayo tunawapa kipindi chetu ambacho tunakipeana kila wiki.
Amina.
Leo niko na hawa ndugu, watajitambulisha kwa haraka alafu niendelee. Ndugu yangu kwa majina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana Karisa. Niko hapa Bombolulu chini ya mtumishi Mchungaji Charles Ongoro. Amina, mbarikiwe.
Amina. Majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nijulikana kama Thomas Changawa, niko hapa chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro. Mbarikiwe sana.
Amina. Karibu ndugu.
Tumsifu Yesu. Kwa majina anajulikana kama Moses Mwambui.
Amina.
Hata mimi niko hapa sehemu ya Beroya.
Ehe.
Karibuni sana.
Amina. Wapendwa, vipindi vyetu huwa ni kufundishana. Mara nyingi mimi hupenda kufundisha mambo yaliyo na utata, na mambo hayo yanasaidia kwa sababu kuna watu wanatumia maneno kama hayo ama maandiko kama hayo kugeuza watu kutoka katika imani ya Yesu na kwenda kwa imani nyingine, lakini huwa ni kutoelewa tu mambo kadhaa katika Biblia. Leo ningependa nianze na fumbo moja tu ya kwamba mwanamke asiyependwa na mumewe hujulishwa wakati hayupo. Mara nyingi utasikia mwanamume anasema, unamjua mke wangu, alikuwa hapa, alikuwa amevaa nguo fulani, lakini mbona alipokuwa hapo hakumtambulisha mpaka akangoja akaondoka? Na pia mwanamume asiyependwa na mkewe hujulishwa wakati ashaondoka. Utasikia mwanamke anasema, unamjua mzee wangu, unamjua mume wangu, ni yule alikuwa mrefu mwembamba ameenda hivi, mbona alipokuwa hapo hukumjulisha? Sasa sisi ambao ni wake za Yesu, je, mume wetu Yesu Kristo tunamjulisha wakati gani? Huu ndio wakati nimeketi ninamjulisha Yesu kwenu nyinyi na kwa wale wote wasiomtambua pasipo haya wala uoga. Ninahubiri neno la Yesu kwa njia iliyo sawa na ifikie watu wote. Leo nitagusia mambo ambayo yanafanya watu wawe na utata na wokovu ama wawe na shida na mambo fulani ndani ya Biblia. Ningependa kusema hivi, kuna maneno ukiambiwa ndani ya Biblia basi unaweza kukorogeka. Unaweza kusema Biblia si kitabu kizuri ama Biblia si kitabu kitakatifu. Nitaanza kwa maandiko mawili alafu nitasonga kidogo, nafikiri utanielewa. Hapa ujumbe wangu leo ni kuelewa mambo ambayo yana utata na kubadilisha watu kutoka kwa Ukristo na kuacha wokovu na kwenda kwa hizo dini zingine. Nitaanza kwa andiko la kwanza ambayo ni maandiko mawili, nitayasoma kwa mpigo ili upate kuelewa. Nitasoma Mathayo 6, anza na Mathayo 6 msomaji wangu, mstari wake
Kitabu ni Mathayo 6.
ndiyo Mathayo 6. Nitajieleza zaidi kadri tunavyoendelea. Mathayo 6, soma mstari wa pili. Soma.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 6 mstari wake ni wa 2, inasema, basi wewe utoapo sadaka usipige pande mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi
Ndiyo, ehe. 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 Mhm.
na njiani, ili watukuzwe na watu.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 3, amini nawaambieni,
Ndiyo. Ndiyo.
wamekwisha kupata thawabu yao.
Ehe.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Ehe. Mm. Ehe. Amina. Yaani unapoitoa sadaka yako, mkono wako wa kushoto na mkono wa kiume usijue, yaani iwe ni siri yako katika matoleo. Sasa andiko kama hili linakwambia wazi kwamba ukienda kwa sanduku la sadaka, fumbo lake ni kwamba mwenzako asijue umetoa ngapi na wewe usijue yeye ametoa ngapi. Sasa hili andiko tunataka tusome lingine sawia nalo ili nikufunze kitu uelewe, kwa maana mtu atakusomea andiko kama hili na andiko lingine ambalo naenda kulisoma alafu akuchanganye. Hebu soma Luka.
Luka,
Soma Luka 21, anzia moja tu nafikiri ni sawa.
kitabu ni Luka 21 mstari wake ni wa kwanza.
Ehe, ndiyo.
Akainua macho yake
Akainua macho yake akawaona
akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Mstari wa pili,
Ndiyo, akamuona
akamuona mjane mmoja maskini
mjane mmoja maskini
akitia mle senti
akitia mle senti 2.
2. Mstari wa tatu, akasema, hakika
Amina. Akasema, hakika nawaambia,
nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, kuliko wote.
huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Sasa andiko kama hili na lile la kwanza inakupasa uelewe vizuri. Kama Yesu ndiye aliyezungumza kwa Mathayo 6 akisema unapotoa sadaka yako, Mathayo 6:2, mkono wa kushoto usijue na mkono wa kuume usijue, yaani iwe ni siri yako kwa kile umetoa. Sasa hapa Luka 21:1 inasema akainua kichwa chake akamuona mjane, ama akaona matajiri wanatoa nyingi, lakini akamuona mjane ametoa senti 2. Jibu hapa ambapo mtu atakuuliza ni kwamba kwa nini Yesu alikaa akiangalia vile watu wanavyotoa, na yeye mwenyewe amefundisha kwamba mkono wa kushoto usijue kile mkono wa kulia umetoa. Sasa yeye kwa nini amekaa akiangalia watu wanatoa ngapi? Alikuwa anatafuta nini kujua watu wanatoa ngapi? Ndipo amuone mjane akitoa senti 2. Nataka nikuambie hivi, andiko hili liko wazi tu. Yesu hakukaa kuchunguza watu wanatoa ngapi, lakini Yesu ni Mungu, anajua mambo katika roho. Huyu mjane hata kabla hajatoa, Yesu alikuwa anajua atatoa senti 2. Kwa hivyo Yesu mahali amekaa haoni kwa macho ya kawaida, bali anaona kwa macho ya roho. Mahali alipoketi alikuwa anaona tajiri ametoa ngapi na huyu mama mjane ametoa ngapi, lakini sio kwamba ni yeye ni kama sisi mpaka tuone kwa macho. Yeye anajua hata dhamira zetu. Kwa hiyo usiseme kwamba Yesu alikuwa anachunguza watu wakitoa, yeye anajua mambo kabla. Sasa ndiko kama ili mtu atakuchallenge na kukwambia kwa nini Yesu anaangalia pale amefundisha yeye watu wasiangalie, na yeye ndiye anasema ameona. Kwa hivyo ninakwambia wazi ya kwamba maandiko kama haya watu wanagonganisha wengine, na ninataka kwenda kwa andiko lingine. Juzi nilikuwa mahali, wakati nikiwa nimeketi, nikasikia watu wanabishana kwamba Kaini na Habili, baada ya Kaini kumuua Habili, Kaini aliondoka akasafiri kwenda nchi nyingine. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema baada ya Kaini kumuua Habili alikaa Nodi mbele ya Edeni na pale akaoa. Sasa swali ilikuwa ni je, huyu Kaini alioa nani? Maana viumbe walikuwa ni wao tu wamezaliwa, kulikuwa hakuna watu wengine kule. Na kweli mtu akikuuliza swali kama hilo ushachanganyikiwa, kwa sababu kama Kaini na Habili ndio wazaliwa wa kwanza wa Adamu na Hawa, walioa kina nani? Sasa hapo ukiulizwa swali kama hilo, kweli unaweza kusema Biblia haifai kwa sababu hujapata maelezo ya kutosha. Lakini leo nataka nikufungue macho uelewe ya kwamba Biblia hii hii ndio inayozungumza kwamba wanawake hawakupewa kipaumbele. Pale pale kuna uwezekano kwamba Kaini na Habili walikuwa na dada zao, na kuoana kwa dada na dada kwa Biblia ni jambo ambalo lilikuwepo toka mwanzo. Hebu acha kidogo nikufafanulie kuoa kwa dada kwa dada ili upate kuelewa. Ibrahimu na Sara, je, unafahamu kwamba ni ndugu baba mmoja na walioana? Kwa hivyo kuoana ndugu kwa ndugu ilikuwepo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba Kaini alioa dadake mwenyewe wa kutoka tumbo moja. Wacha tuangalie maandiko. Mwanzo, tuangalie Mwanzo 20 mstari wa 5. Hiyo hautasoma. Hiyo Mwanzo 20 mstari wa 5 inasema tu Ibrahimu na Sara ni ndugu na wakawa wameoana. Si hii inakupa picha kwamba Kaini pia alikuwa na uwezo wa kumuoa dadake, kwa sababu kama Ibrahimu alimuoa dadake Sara, hata Kaini kulikuwa na ndugu zao wa kike ambao waliwaoa. Sasa wacha tusome Mwanzo 20:11 ndio uelewe kwamba Ibrahimu na Sara ni ndugu kweli kwa maandiko, Sio kwamba ni kwa kueleza tu, maana watu walikuwa wakioana ndugu na ndugu kabla ya kupangwa katika sheria za Bwana zilipokuja hapo mbele. 20:11 Mwanzo.
Kitabu ni Mwanzo 20:11 inasema, Ibrahimu akasema,
Ndiyo. Ibrahimu akasema,
kwa sababu naliliona
kwa sababu naliona
yakini hapana hofu
yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa,
ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
12 Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu.
Ndiyo, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu. Unaona, Sara ni binti ya Tera. Sara ni ndugu ya Ibrahimu, binti ya baba yake, lakini si mwana wa mama yake. Kwa hivyo Sara na Ibrahimu walikuwa ndugu kwa baba. Baba yao ni mmoja kabisa, Tera, lakini mama zao ndio tofauti, nao walikuja wakaoana. Tukirudi kwa Kaini, wale dada zao waliozaliwa nao, kuna uwezekano ndio Kaini alioa mmoja na wakaendeleza kizazi. Haya ni mambo ambayo unapaswa kuelewa, kwa sababu hata kuna andiko linasema ya kwamba wacha nilisome tu Mathayo 14, hatutasoma Mathayo 14:13 mpaka 21. Yesu alilisha watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Hii inakupa picha kwamba wanawake hawakupewa kipaumbele katika hesabu za watu wa kwanza siku za mwanzo. Sasa hapo tunaambiwa ya kwamba alilisha watu 5,000, wanawake hawakuhesabiwa. Na hata katika familia ya Ibrahimu au pia familia ya Adamu na Hawa, watoto wa kike walikuweko pale, sio Kaini na Abeli tu, lakini hawakuhesabiwa katika hesabu za Biblia. Wacha tuangalie vitabu ambavyo vimekuja sasa kuweka sheria na ikaondoa ndugu kuoa ndugu. Ukianza kwa mambo ya Walawi, sasa tunapangwa, tunaanza kupewa sheria ya kwamba usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini kitabu ambacho kimepeana picha wazi ya kwamba sasa kuoana ndugu kwa ndugu kunaisha na sheria imeingia ni Kumbukumbu la Torati 27, soma 22. Hapo sasa tunakatazwa, ndiyo sasa inaondoka sheria ya ndugu kwa ndugu kuoana. Maana leo hatuoani ndugu kwa ndugu kwa sababu ya andiko la Kumbukumbu la Torati 27:22. Soma mtumishi tupate picha.
27:22.
22
Kumbukumbu la Torati
27:22.
Kumbukumbu la Torati 27:22 inasema, na alaniwe alalaye na umbu lake,
27:22. Na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye,
binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina.
na watu wote waseme amina. Kama Ibrahimu alilala na Sara binti ya babaye, lakini sasa Kumbukumbu la Torati inamaliza hiyo mambo ya kuoana ndugu kwa ndugu. Kuanzia hapo sasa watu ikawa hawaoani ndugu kwa ndugu. Na ukifuatilia Biblia vizuri, hata ukiangalia Yakobo alioa wana wa Laban ambaye ni mjombake. Alioa makazi, ni first cousin. Raheli na Lea walikuwa ni first cousin, ndugu yake mamake. Laban ni ndugu yake Rebeka. Na unaona Yakobo mtoto wa Rebeka anaoa watoto wa Laban. Kulikuwa hakuna shida, lakini tulipoletewa sasa sheria, maana uchafu ulikuwa mwingi, tukamalizia pale. Wapendwa, mambo haya ni muhimu sana. Wakati huo nilipokuta mtu anasema kwamba Kaini alioa nani, kweli alikuwa amekusanya watu na wale watu wakawa wanamwamini kweli Biblia haifai, kwa sababu kama Adamu na Hawa ndio wanadamu wa kwanza, alafu watoto wao ndio Kaini na Habili. Je, huyu Kaini alioa wanadamu gani huko? Lakini ukweli ni kwamba walikuweko wasichana ndani ya nyumba ya Adamu na Hawa, lakini hawakuhesabiwa kama ilivyokuwa desturi ya zamani. Ingawaji siku za leo wanawake wanapewa kipaumbele, na sasa hivi wanaweza kutambuliwa na hata wakahesabiwa, kwa sababu Torati ilikuja na Yesu akakamilisha. Nilikuwa nataka upate ujumbe huu ili ukusaidie uzidi kukaa katika nuru. Pigia Yesu makofi. Nimeeleza kidogo tu kwa leo, lakini ningependa kuwapa hawa ndugu nafasi Wachangie, alafu nimalizie. Ndugu yangu Alfred, unasemaje kuhusu mafunzo hayo ya leo? Kwanza ni kwa matoleo, alafu amina amina, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli kabisa matoleo si kwamba ni dhambi. Matoleo ni sehemu ambayo ni sehemu moja yapo ya kumwabudu Mungu.
Ehe.
Ukienda katika kitabu kile cha Malaki 3 mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili.
Ila nilikuwa nazungumzia kuhusu Yesu na matoleo, kwa sababu mkono huu usione kile mkono huu umetoa, lakini Yesu mahali alipokuwa amekaa akamuona mjane ametoa senti 2.
Malaki ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yeye ndo amefundisha kwamba mkono huu usijue, alafu yeye ndiye anaona. Nikasema kwamba Yesu ni roho, na inaweza kuwa hakuona kwa macho ya kawaida, bali aliona dhamira kutoka ndani ya yule anayetoa.
Amina.
Amina.
Hili andiko nitalieleza. Malaki 3:10, Malaki 3:10 mstari wa 10 inasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo na nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Ndio. Ndio, ndio. Ehe.
Nami mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Ndio, ndio, ndio. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nijieleze tu kidogo, ni kwamba kwa kumtolea Mungu ni sawa, ni moja wapo ya ibada ya kumwabudu Mungu, lakini inaposema kwamba kumtolea Mungu ni kwamba umtolee Mungu katika roho yako, ni kwamba utakapokuwa unamtolea isiwe ndani ya moyo wako bado kuna shida. Hapana, ni umtolee Mungu kwa moyo wako, na hapo ndipo Bwana atamkemea yule mlaji. Lakini mkono wako wa kushoto, sijue kama maandiko alivyosema toka mwanzo, mtumishi akielezea. Mbarikiwe kwa hili.
Amina. Karibu ndugu yangu kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Amen.
Wacha mimi nikapate kusongeza ule ujumbe wa kuhusu mke wa Kaini.
Kaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujumbe huu naupeleka kwa Adam alipokuwa yuko kwenye shamba la Eden na akatengenezewa msaidizi wake ambaye ni Hawa. Alafu tukiangalia katika hii Mwanzo 1 mstari ule wa 28, ama wacha tu nisome mtumishi.
Ehe, twende kwa haraka tu.
Mungu akawabariki, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki na baharini, ndege na wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatueleza kwamba ni kweli waliwekwa katika shamba la Edeni, lakini walikuwa hao wawili peke yake, alikuwa Adamu na Hawa, na Mungu akawaambia enendeni mkaujaze ulimwengu. Basi ninakuja kwako msikilizaji ama mtazamaji wetu, ya kwamba wawili wale walijaza ulimwengu mzima. Jiulize, walijazana vipi? Maana walikuwa hao wawili peke yake.
Ehe. Ndio.
Ina maana kwamba hapo mwanzo walijazana kwa sababu gani? Walioana ndugu kwa ndugu, lakini baadaye kukaja kukawekwa sheria ya ile amri 10 za Mungu, ndio hapo mambo yakaachia hapo.
Yes. Ndio. Ehe.
Lakini ni pale mwanzo wa Adam na Hawa ilibidi waoane ndio wakapate kujaza ule ulimwengu.
Ndio.
Kwa hivyo mambo na ndugu na ndugu ni kweli ilikuwepo, lakini wakati wa mwanzo ndio tukapata kujaza huu ulimwengu.
Amen.
Lakini sasa mambo yamebadilika sasa. Sheria ikawekwa ya kwamba kusiwe mambo kama hayo tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msikilizaji, hata mtu mwingine akikuuliza swali kama hilo, mueleze vile ambavyo inaenda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina. Hili swala lina utata sana wakati mtu anapokuuliza kwamba Kaini alipotoka baada ya kumuua Habili alienda Nodi, mahali panaitwa Nodi, mbele ya Edeni. Je, maandiko yanasema alioa na akamjua mkewe. Alimuoa nani? Hili ndilo swala ambalo tulikuwa tunazungumzia, na ni kweli kabisa tumepata kwamba ndani ya nyumba ya Adamu na Hawa kulikuwa na watoto wa kike na walioana ndugu kwa ndugu kulingana na maandiko tuliyosoma. Karibu ndugu yangu, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Ujumbe huu ni ujumbe mzito kweli, maana utakapofuatizia juu juu utaona mambo yako rahisi kweli, lakini utakapoingia katika undani wake ndio utajua kweli kuna kizungumkuti. Wengi wao wanajiuliza Yesu alifanyaje akachungulia zile sadaka? Hapa kuna kizaazaa, maana alikuwa pale kwa madhabahu katika lile kapu, alikuwa kwa ile sehemu ya mbele akichungulia zile pesa zikitolewa. Wengi hujiuliza maswali kama, na yeye ndio alifundisha kwamba huu mkono wako wa kulia ukitoa, huu wa kushoto usione. Ilikuwaje yeye akaona? Basi ndio tunaambiwa ukitaka kuyachunguza maandiko yafuatizie kwa undani zaidi, utajua huyu Yesu ni nani. Anaona vya mwilini peke yake? La, anaona hata vya rohoni. Alipokuwa amesimama pale, aliona ile pesa ikitolewa upande wa rohoni.
Amina.
Na pia tukikuja upande wa Kaini, wakati alipokuwa ametoka kaenda akamjua mkewe, ambacho ni kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 17.
Yes.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mwanadamu siku zote hawezi zaa na kiumbe kingine,
Lazima azae na mwanadamu.
lazima azae na mwanadamu. Kwa sababu gani? Ndio ili kusudi ile mbegu ya mwanadamu ikapate kuchanganyikana na ile mbegu ya mwanamke akapate kuzaliwa mtoto. Najua wengi watajiuliza maswali, mbona Mungu akaweka kiumbe ndani ya Maria? Mbona wale Wanefili wakazaa na wanadamu? Sasa hapa ndo kwenye changamoto. Ile mbegu ikiingia kwa mwanamke inaweza zaa chochote, lakini hii mbegu ya mwanaume haiwezi mpaka ingie kwa mwanamke mwenye udongo.
Ndiyo.
Sasa jiulize mwenye akili, ni wapi ulipopotea? Barikiwe.
Amina. Makofi, makofi, makofi. Wengi watasema Yesu alichungulia akiona kwamba jamaa anatoa ngapi. Wacha nikwambie, Yesu ni Mungu na anaweza kaa akiwa anaangalia huku na akajua unafanya nini huku. Kwa hiyo hata hakuangalia, huenda ikawa hata hakuangalia kilichokuwa kinaendelea, lakini alitambua haya mambo katika roho kwamba matajiri wanatoa wingi wa pesa zao, lakini kuna mama mjane ametoa senti 2 akiwa anaangalia huku kando, maana Mungu anaona popote na akajua dhamira za watu. Kwa hiyo usijiulize maswali kwamba Yesu amefundisha huku na huku anaangalia sadaka. Anaweza kuwa hakuangalia, yeye anatambua mambo katika roho. Karibu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nami pia nasalimia. Kwa hiyo ujumbe nimeisikia, lakini sitachangia sana kwa leo. Mbarikiwe sana.
Amina, amina. Nikimalizia leo ninasema ya kwamba tafadhali mpende sana ndugu yako, kuwa na amani na ndugu yako, na siku zote fundisha neno la kweli, fundisha neno la nuru. Isaya 60:1 anasema amka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru iliyokuja ni Yesu Kristo, ing'ae ndani yako na pia ing'arishe wengine. Tunapopendana tukihubiri Injili, Injili ikisonga, tunang'aa pamoja. Tusiwe kama watu wa mataifa wanaosema ya kwamba ukikuta kikundi cha Waafrika Ulaya, yani ukute kikundi cha Waafrika wako Amerika, hao hicho kikundi cha Waafrika watu watawaita wakimbizi, lakini kikundi cha wazungu ukiwakuta Nairobi wataitwa watalii. Unaona vile tunabaguana. Ulaya kikundi cha Waafrika ni wakimbizi, ukimkuta kikundi cha wazungu Nairobi hao ni watalii. Kwa nini nao Waafrika wakiwa Ulaya wasiitwe watalii? Kwa hivyo siku zote katika maisha yetu tupendane, sote tuhubiri injili ya kweli na Yesu azidi kutulinda. Asanteni kwa kipindi cha leo. Ujumbe mmeupata, Kaini alioa nani? Kama umefunguka macho, jua Kaini alioa nani, na uzidi kusoma Biblia zaidi. Mubarikiwe sana. Amina.